Kornelio hakuwa Myahudi. Wokovu wakati unaingia, wakati Yesu yuko katika mwili, wokovu ulikuwa ni kwa ajili ya nani? Ulikuwa kwa ajili ya Wayahudi tu. Kornelio hakuwa Myahudi. Mungu akasema na Petro. Kumbuka Petro ni Myahudi. Akasema naye katika ndoto. Akaona shuka kubwa linashuka. Alafu ndani ya ile shuka kubwa kuna wanyama wa kila aina. Miongoni mwa wanyama walioko kwenye ile shuka ni wanyama ambao Torati ya Musa inakataza wasiliwe, akiwemo na kitimoto. Alafu Mungu akamwambia chinja hao kula. Katika ndoto, katika maono, Petro Simoni anamgomea Mungu, anamgomea Mungu. Anaambia unajua kwamba mimi siwezi kuwala watu, hao watu ni najisi kulingana na Torati ya baba zetu Musa. Mungu anamwambia nani aliyekuambia nilichokitakasa mimi kuwa ni najisi? Ni kweli hata wakati Petro anaenda katika nyumba ya Kornelio, alikuta Kornelio amekusanya marafiki zake na ndugu zake. Soma vizuri Matendo ya Mitume 10. Amekusanya watu ambao sio Wayahudi, akawaambia neno la kwanza, mwajua kwamba sheria ya Wayahudi hawapaswi kuchangamana na nani? Na watu wa mataifa mengine. Lakini nimekuja kuongozwa na maongozo ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu alimwambia nenda, ni mimi nimewatuma hawa watu waje kukuchukua, kukupeleka kwenye nyumba ya Kornelio. Biblia inasema Petro akawahubiria habari za Yesu Kristo, wakapokewa na kujazwa Roho wa Mungu, wakapokewa neema ya wokovu, watu ambao sio Wayahudi wa mataifa mengine. Petro alikuwa tayari mtumishi wa Mungu, alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake, alikuwa anawajaji watu ambao sio wa kabila yake ya Kiyahudi. Ni sawa sasa hivi sisi ambao tupo kanisani tuna Mungu tayari, tunaweza tukawajaji pia watu ambao wako huko mitaani. Imagine watu wangapi walinijaji mimi nikiwa duniani, nikiwa mshenzi, navuta bangi, na kunywa mapombe, nalala na wanawake ovyo, mpaka wale wa kujiuza. Wengi walinijaji kana kwamba sina lolote, siendi mbele, sitafika sehemu yoyote ile. Na wengine ambao walitabiri kwamba huyu mauti yake ipo karibu. Hao ni wanadamu waliniona katika jicho la nini? La kibinadamu. Lakini wako watu walioniona sio katika hili jicho. Kuna watu waliniangalia wakasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Nakumbuka kuna dada mmoja aliniambia, ni dada wa Kihehe. Tuko Precision Air, tupo restroom. Mimi nilikuwa nakunywa pombe 24/7, sina muda wa kunywa pombe. Nilikuwa nalewaga muda wote. Nikiwa katika pombe, tunaangalia television moja ya kimani ya roho ya kiroho. Akaniangalia yule dada wa Kihehe. Akaniambia, wewe Wilson, wewe utakuja kuwa mtumishi mkubwa sana wa Mungu wewe. Nani alimuongoza? Roho wa Mungu. Walioniona waliona Masai ni mshenzi, ni mkorofi, ni mgomvi, ni mtata. Wako watumishi wengi nikiwa duniani waliniangalia wakaona aina ya utumishi nilionao ndani yangu. Kama Petro tayari ana Roho wa Mungu ndani yake, aliweza kumjaji wokovu wa Kornelio na nyumba yake. Hata leo watu walio na Roho wa Mungu wanawezekana kuwajaji watu walioko barabarani. Yule ambaye usiyemzania kesho anaweza kaja ni mtu kuwa ni mtu mkubwa sana wa Mungu. Anaweza kawa na kipawa kikubwa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Nisikize vizuri. Ameandika katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 15 17. Anasema mpaka sasa sheria ya Musa inaposomwa pazia utaji huwafunika usoni. Anaandika Paulo mtume, mpaka sasa watu wanapoifuata sheria ya Musa kuna utaji unawakalia watu usoni, wanashindwa kumuona Mungu. Anasema lakini wakigeuza macho yao, wakimwangalia Bwana, wakimwangalia Yesu Kristo, ule utaji huondoka na kumuona Mungu. Huo utaji anaozungumzia, ile pazia, ni ile ambayo iliyochanika kwenye Mathayo sura ya 27 mstari wa 5. Baada ya Yesu Kristo kutoa uhai wake saa 9 alasiri, Biblia inasema ile pazia ya hekalu ikafanyaje? Ikapasuka kuanzia chini mpaka juu. Zamani makuhani wakuu ndio walikuwa na access, wanaruhusiwa kuingia patakatifu patakatifu hekaluni. Yesu Kristo alipokuja, Waefeso sura ya 2 mstari wa 18, Anasema katika yeye sisi sote tunao njia kwa roho moja kumkaribia Baba. Hatuzuiliwi tena. Sio mitume tu wanastahili kumsikia Mungu, sio manabii, sio wachungaji, sio walimu, sio mabisho. Kila aliye na roho wa Mungu, kila aliyefanyia kuwa mwana wa Mungu ana uwezo wa kumsikia Mungu na anaweza kuona maono na anaweza akazungumza na Mungu na Mungu akamsikia. Roho wa Mungu yupo kumguide, kumwongoza kila aaminiye. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa asubuhi. Sheria za Musa hata sasa zikisomwa zinatuwekea pazia, tunashindwa kumwona Mungu katika uhalisia, ila tukimgeukia Mungu tunamwona uhalisia wa Mungu kupitia mwanamume Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu makofi. Yesu.